Biashara zetu za miraa, atulazimishie affordable housing, aharibu mambo ya health, aharibu Kenya na mimi ninyamaze. Lakini mimi ni mzalendo, mimi sijipendi, mimi sifikirii mimi kama Rigathi Gachagua. Na kama ningekuwa kama hao wabunge, I would be a very comfortable man. I will not be here. Ningekuwa natembea na madege na maaskari na nini, na mimi nikiona William Ruto, yes sir, yes sir, yes sir, mimi atanipatia whatever I wanted, like he is doing to all those people watu ya yes sir. But I'm not like that. And I told him one day, aliniambia, wewe Rigathi, nilifanya makosa kukuchukua. It's a great mistake that I made in my 35 years of politics. Nikamwambia it is true.
Alikwambia hivyo to your face?
Aliniambia, nikamwambia it is true, you made a mistake because you are looking for a yes sir man, but you got Rigathi Gachagua. I am not yes sir. I agree with you, you made a serious mistake. Wewe ulikuwa unatafuta kibaraka, mtu ya kutumatuma na kuchenga chenga na kudharau na kufanya vile unataka, akuinamie, akuabudu, na wewe hapana Mungu. So mimi ni mtu niko na msimamo, na mimi huwezi nitumia vile natumia wabunge. So wewe ulifanya makosa kunichukua because he did not want somebody like me. He wanted a yes sir person. And he knew I'm not yes sir, but he needed me to win the election. Unanielewa? Na sasa tulipoingia akaanza kupanga vile atanitoa kwa sababu nimempitisha. Alijua mimi hapana yes sir, lakini he knew he needed me to win the election. So akanichukua, alafu akaanza kunipangia vile atanitoa pole pole. Lakini akakimbilia because kama he was a clever politician, angegoja apate second term, lakini akakuwa impatient. Analifanya mzuri sana kwa sababu haki ya Mungu, kama angenichenga na achenge watu ya mlima, ajifanye vile alijifanya tukimchagua Mkristo, mtu ya Biblia, tumchague mara ya pili, angetuhangaisha. So tunashukuru Mungu ya kwamba William Ruto alitoa makucha mapema. Tunashukuru Mungu alitoa marangi zake zote tukamjua mapema, kwa sababu kama angejificha vile alikuja, tumchague mara ya pili, tungehangaika na tungepata mashida mingi sana. So tunashukuru Mungu that William Ruto unveiled himself, tukamjua who he is. Sasa tumemjua, tumemsoma, sasa tutakaa na yeye vile yako na tutapangana na yeye vile yako tukimjua. And I want to tell you, Martin, this time we cannot make a mistake. Yeah? We cannot make a mistake.
Well,